Hello, this is Elite FX. Karibu katika session ya leo. So kabla ya session ya leo, leo tutakuwa na session ya mwendelezo wa ile session ambayo tulifanya last time. So huu ni mwendelezo wake au ni sehemu ya pili ya kile ambacho tulichokuwa tumekisoma. Alright bro, karibu katika session. Unanisikia?
Nakusikia kiongozi.
Okay. So nataka nitoe baadhi ya maelezo ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakiniuliza. So hii ni advantage kwako, lakini pia ni kwa ajili ya watu wengine ambao wamekuwa wakiniuliza. So Elite Forex sio broker, lakini tunafanya partnership na brokers tofauti tofauti, sawa? Na ni jukumu letu sisi kuhakikisha kwamba wateja wetu tuna try katika level ambayo tunaweza kuwasaidia kupata huduma nzuri. Zile changamoto ambazo labda sisi tulikumbana nazo tulipokuwa tunaanza, sisi kama Elite hatutamani na wale new traders kuingia kwenye changamoto hizo, na ndio maana tunajaribu kuchambua baadhi ya vitabu ambavyo tunaona kwamba ni vitabu vizuri na brokers ambao tunaona ni brokers wazuri na ambao wanaweza wakawa na msaada. So katika kuangalia swala la brokers, sawa, kuna baadhi ya brokers ambao is almost kama broker 9 ambao tuna recommend kwamba wale traders katika level tofauti tofauti kuweza kuwatumia. Kuna wale beginners kabisa, sawa, wanatamani kuwa na brokers ambao wanataka kudeposit kiwango kidogo cha pesa, yani kiwango cha mtaji ambacho probably inawezekana ikawa ni below $50. Kuna brokers ambao tunawa recommend, sawa. Kategori nyingine ambayo tunaangalia ni upatikanaji wa document katika wateja. Upatikanaji au unaweza nikasema uelewa wa wateja, sawa. Unakuta mteja mwingine anakuja, mtaji kwake sio tatizo, lakini anakuwa na changamoto ya document, labda hana vitambulisho, sawa, au labda hana zile document za proof of address. Pia tunajaribu kuchagua brokers ambao pia wanaweza kawa na urahisi katika kujisajili pasipokuwa na document nyingi, sawa. Lakini kategoria ya tatu ambayo tunaiconsider ni urahisi wa kudeposit na kufanya withdrawals, sawa. Sasa brokers wanatofautiana tofautiana katika hivyo vitu vyote, katika usajili, that means documents, katika kiwango cha kudeposit na katika urahisi wa kuweka na kutoa, sawa. Lakini vile vile kuna swala zima lile la ubora wa broker. Sasa ubora wa broker, hata kama wanakuwa na hizo wanatofautiana, tunajitahidi kutafuta brokers ambao wana ubora na uaminifu na ni brokers wazuri, sawa. So mara nyingi nimekuwa nikishare na watu linki hizi za brokers, sawa. Unaweza ukaiona hapa, hii hapa, na hii ipo katika group letu la Telegram, magroup yetu yote ya Telegram. Kuna ile la kwanza la Elite Forex Company la Telegram, na kuna ile la pili la EFX Forex Book Library, sawa. So humu tunashare vitabu ambavyo tunavirecommend, sawa, na hizi link za brokers. So kama unahitaji link ya broker, unaweza ukanicheki WhatsApp kwa namba ya ofisi ya 0654548986. Lakini kama unaona kwamba probably unaweza usinipate kwa wakati au usipendelee kutumia njia hiyo, pia unaweza ukaingia Telegram ukasearch Elite Forex Company, utaona group, na ukiingia kwenye group kuna hizi link, nadhani zimekuwa pinned pale juu, sawa. Lakini apart from that, unaweza ukanicheck sasa kwa njia hiyo ya WhatsApp. Sasa wako brokers 9, sawa, na kwenye hawa brokers 9 nitajaribu kukupa categories kwa haraka haraka, yupi ni mzuri na kwa nini ni mzuri na urahisi wake na ugumu wake. So kwa wale watu ambao wana document ambazo wako full document, yani wakiambiwa watoe vitambulisho wanavyo, wakiambiwa watoe zile proof of document, proof of address documents. Proof of address document ni document ambayo ina verify makazi. Kitambulisho kinakuthibitisha kwamba wewe kweli ni unathibitisha jina lako na ni mkazi na umesajiliwa katika nchi yako, na ndio maana una vitambulisho. Lakini vile vile wanataka kuprove kwamba ile sehemu ambayo umesema kwamba uko located kweli uko located. Kwa sababu gani?
Kuna nchi kama USA, ukiwa a forex trader ni lazima ulipe kodi. So ukiandika location yako unapatikana USA, that means ni lazima uende kuwa registered ili kwamba uweze kulipa kodi unapokuwa unafanya trading. Lakini kwenye nchi kama ya Tanzania bado sheria kama hizo hatuna. Na ndio maana kama ume experience kuna wale brokers ambao wanakwambia kama you are not an USA citizen, click hapa. Kama wewe ni USA citizen unakuwa una form tofauti kwa sababu kuna document ambazo atapaswa kusubmit kwa ajili ya kodi. So hawa ni brokers ambao kama uko full document na hauna changamoto zozote katika kufanya mambo ya deposit na withdraw. Sawa? Wa kwanza ni Hotforex kama unavyomuona pale kwenye list, huyu hapa ni Hotforex. Na hii list iko hivi hivi, nikikutumia WhatsApp, nikikutumia Telegram inakuwa hivi hivi na brokers 9. Sawa? So Hotforex kama unajua kwamba umekamilika kila kitu, Hotforex ni mzuri, Tickmill broker ni mzuri, sawa? FXTM ni mzuri, ni mzuri sana, sawa? Exness pia ni mzuri, sawa? Just Forex ni mzuri, Templer ni mzuri. Kama unataka wallet za Binance unaweza ukaregister hapa, link yake hapa namba 7. Deriv ni mzuri, Octafx ni mzuri, sawa? Lakini kama una changamoto ya document, number 1 broker ambaye namrecommend ni huyu hapa namba 9, Octaforex, kwa sababu yeye anahitaji ujaze details zako, email na kitambulisho peke yake. Sio lazima uweke document ya proof of address. Japokuwa most ya hawa brokers ambao sio lazima usubmit proof of address wanakuwa wana changamoto kwenye means za kufanya deposit na withdraw. Most of them changamoto utakayokutana nayo utakutana nayo kwenye deposit na withdraw. Lakini ninachomuona kwamba Octaforex amejitahidi ni kwamba ameongezea na njia rahisi ambayo ni Skrill na Neteller. So Skrill na Neteller ni kitu kirahisi ambacho unaweza ukawa nacho au ukatumia akaunti ya mtu katika kufanya deposit na withdraw. Lakini kwangu mimi naona kidogo amejitahidi kurahisisha ukicompare na wale broker wengine ambao wenyewe ni complete wanatumia cryptocurrency. Sawa? So Octa unaweza ukamtumia, sawa? Templer pia naye unaweza ukamtumia, japokuwa yeye anataka dokumenti zote hizo mbili, sawa? Just Forex unaweza ukamtumia, Exness unaweza ukamtumia. Broker wale ambao wanaangukia kwenye ile kundi kwamba wanaweza wakafanya mobile payments, sawa? Wa kwanza ni Exness anafanya mobile payments. Wa pili ni Hotforex anafanya mobile payments, anafanya deposit na withdraw. Wa tatu ni Exness anafanya deposit na withdraw. Templer anafanya deposit na withdraw kwa njia ya mobile payments na Deriv pia. Sasa Deriv ni very special kwa sababu yeye mwenyewe ndo utapata zile volatility index. Sawa? So naomba kwa leo niishie hapo about brokers, but kama sometimes unaweza ukaniomba link. Mara nyingi napenda kushare na wewe huu mkeka mzima wa hizi link. Na hizi hapa chini zinakuwa ni social media zetu ambazo tuko nazo, YouTube channel hii hapa, Telegram channel hii hapa na Instagram account hii hapa. So usisite kutufollow kwenye social media au kutufuatilia. Jana nilijisikia vizuri kwa sababu one among mtu wetu anatufuatilia alinipigia simu na akaniambia kwamba it's almost like una muda mrefu hujapost Instagram chochote. Je, umeacha forex? Nikagundua okay, kumbe nisipokuwa na share anything watu wanaweza kaona kama labda nimeacha, lakini still bado naendelea na nitaendelea nadhani mpaka siku ya mwisho. So nini unafanya unapotumia mkeka? Kwa mfano ukiniomba link ya broker nitakutumia hii list nzima, then utaangalia broker unaitaka kumtrade, unataka kufungua account kwake, utagusa kwenye hizi link ambayo unataka kufungua kwake. Na most of these brokers nimewafanyia tutorial au review kwenye YouTube channel yetu. Kwa unaweza ukaingia pia kwenye YouTube channel, ukaingia kwenye video, ukascroll chini, ukatafuta link ya kufungulia account kwa hiyo broker ambaye unataka kufungua account kwake. Kwa mfano, unataka kufungua labda mfano kwa huyu broker wa mwisho ambaye ni Octaforex. Unakuja una click link yake kama hivi hapa, pap, itakupeleka kwenye page ya kujisajili. Yaani huyu broker is very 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 easy.
Sawa. Sasa kwa mfano nataka kujisajili hapa, labda mimi nitaandika, nataka kufungua account, labda nitaandika Elite Motors, sawa, @gmail.com, sawa, Elite Motors. Sasa wewe hapo utajaza email yako. Mimi nimejaza email yangu kwa sababu na kuonyesha ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya registration. Sawa sawa. Hapa nakuonyesha ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya registration. So Elite Motors TZ, sawa, @gmail.com, tayari email tayari. Nita create password zangu hapa, labda password yangu nitaandika Elite, sawa, nitaandika hapa Elite Spare Parts, zote kwa herufi kubwa bila space, Elite Spare Parts 2323, sawa. Then I umeona sasa hapa I'm confirmed that I'm not an USA citizen residence or affiliate. So nita click hapa, nitabonyeza sign up. Sawa. Ukishabonyeza sign up, ina maana kule utakuwa tayari umeshatumiwa email yako. Sawa. Ukishakuwa umetumiwa email yako, ina maana tunaenda kufungua, uta login kwenye email yako. Then ukisha login kwenye email yako hiyo hapo, sawa. So hapo uta right, let me check it ili kwamba usipate changamoto. Nataka nikuonyeshe tayari wanakuwa wamesha kutumia email. Nikuonyesha ni jinsi gani broker alivyokuwa ni rahisi kujisajili na kuonyesha sasa kwenye simu yangu nime login hiyo email kwa simu.
Bro, samahani,
Yeah.
la unapoendelea naona haionyeshi, hapo ndo inaonesha.
Okay. Sawa. Sasa tayari kwa tumemaliza kufanya registration, sawa. Tumetumiwa email kwenye account na email hii hapa tuna confirm kwamba ndo sisi, sawa. Tukisha confirm kwamba ndo sisi, tunamalizia registration, sawa. Registration yetu utajaza jina lako la kwanza ambao mimi nitasema ni Elite. La pili nitajaza Motors. Country tayari imeshanijazia Tanzania. Nitaweka namba ya simu labda 255 654 54 89 86. Birthday utajaza hapo tarehe yako ya birthday, sawa. Are you experienced a trader? Utapiga yes au no. Utapiga continue. Create your first trading account, na kupeleka moja kwa moja kwenye ku create account. Then unataka iwe manual, yani on click inatengeneza, au unataka ucustomize, labda kucustomize ndio kuchagua leverage na vitu kama hivyo. Nimesema nataka ni customize, sawa. Itakuuliza unataka kufungua nini, real au demo? Real tayari ipo kwenye real. Kwa kutumia broker hiyo. Unataka account MetaTrader 4 au MetaTrader 5? Nitasema nataka MetaTrader 4, sawa.
Na minimum deposit hiyo, instrument ambazo uta trade, yani pairs ziko 75, pips ni hiyo, then leverage hiyo hapo, then una create account. Congratulations, your real account is ready. Sawa. So the next step itakayofuata ni kudeposit. Sawa. Kudeposit sasa hapa kuna njia zifuatazo: kuna Bitcoin, kuna Dogecoin, kuna Ethereum, ERC20, kuna Litecoin, kuna Neteller, kuna Skrill, kuna Tether, ERC20 au TRC20 au Visa. So hizi means zote nadhani kama kweli you are serious, lazima moja utapata, kwa sababu TRC20 ni rahisi kupata, Skrill ni rahisi kupata, Neteller ni rahisi kupata. This broker is very very good broker. Nadhani hapo tayari watakuwa watasha kutumia pia na email kwenye akaunti yako, na mambo mengine ya registration yataendelea kwa kadri ya mwenyewe unavyoona. Naomba niishie hapo kwenye hiyo issue, isichukulie muda mwingi. Kumbuka leo session yetu tunaanza, last time tulisoma about tulikuwa tunasoma nini jana? Hello?
Trading plan.
Trading plan. So na leo tunaendeleza trading plan kama jana ambavyo tulivyoishia. Sasa leo tunaingia ndani kidogo about trading plan na tunaanzia na order blocks kwa sababu katika one among the very major elements ambao tutaiangalia hapa ni order block. So yep. Tuanze sasa. Jana niliwaambia kwamba mtengeneze zile trading plan zenu, mnishare. Nimeshare, nimeziangalia ziko sawa. Sema ni jinsi gani ambavyo nyinyi mtaweza kuwa mna stick kila siku katika kuishi nazo, kwa sababu ukitaka kuwa very good trader ni lazima ujifunze kuishi kwa kufuata kile ambacho umekiweka, yani kusimamia misingi yako ya kile ambacho umekisema. Kwa hiyo trading plan inafuatwa whether unapenda au haupendi. Tumeelewana wakuu? Sasa nianze na maswali. Kama kuna mtu alikuwa na swali kwenye ile session ya jana au alikutana na changamoto yoyote, anicheki, ndo muda wake huu.